Tanzania bado inasherehekea medali yake ya kwanza ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya riadha kupitia kwa mwanariadha Alphonce Simbu. Hebu sasa tuwaangalie wanariadha wa Tanzania waliowahi kutwaa medali za dhahabu katika mashindano mbalimbali makubwa ya riadha duniani. Mtanzania wa kwanza kutwaa medali ya dhahabu ni Filbert Bayi katika mbio za mita 1500 za mashindano ya Jumuiya ya Madola huko Christchurch, New Zealand. Katika mashindano hayo ya Jumuiya ya Madola yaliyofuata mwaka 1978 huko Edmonton, Canada, aliibuka mwamba mpya Gidamis Shahanga aliyetoa medali ya dhahabu katika mbio za marathon, kisha kunyakua medali ya dhahabu katika mashindano hayo ya mwaka 1982 huko Brisbane, Australia kupitia mbio za mita 10,000. Alitoa dhahabu pia ya Rotterdam Marathon huko Uholanzi mwaka 1984. Mwaka 1989 Juma Ikangaa alitoa medali ya dhahabu aliposhinda New York Marathon nchini Marekani. Baada ya hapo ilibidi Tanzania kungoja sana hadi mwaka 2002 ilipopata dhahabu kupitia kwa Francis Naali aliyeshinda mbio za mita 10,000 huko Manchester, Uingereza. Michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2006 ikamng'arisha Samson Ramadhan aliyetoa dhahabu ya marathon. Sasa umekuwa ni wakati wa Alphonce Simbu akileta medali ya kwanza ya dhahabu ya mashindano ya riadha ya dunia kupitia mbio za marathon kilomita 42, na hii ndiyo kubwa lao haswa.